Sisi hatuna cha kupoteza, sisi tushazoea maisha hayo.
Mshapoteza tayari?
Hatushazoea. Sasa kama ni mwaka jana tulichukua au mwaka juzi tulichukua, sisi tushazoea.
Kwa hiyo imeenda mpaka imeweza kuzoea sasa.
Sasa ni muda mrefu, miaka 5 mingi sana. Sana.
Lakini ubingwa wa Yanga uliutarajia kwamba Yanga atachukua ubingwa?
Unajua kipindi cha pili au raundi ya pili Simba ilikuja spidi sana. Kwa sababu hata wana Yanga wenyewe washajua Simba bingwa. Yanga amebakisha mechi moja bado walikuwa hawajiamini. Simeelewa? Kutokana na ubora wa Simba aliokuwa nao. Lakini mwisho wa siku Yanga ichanga karata zake vizuri, akaja zikampa. Kuna mechi ambayo sina mtu tujilaumu. Mfano kama mechi na JKT. Mechi na Mtibwa. Ile mechi ya kustahili kwa sare. Yanga alifikia mpaka akabisha pointi moja. Simba tukaendelea kudraw. Mechi na Pamba, mechi na Dodoma Jiji. Zile zote zimetugharimu. Mechi na TRA. Zilitugharimu sana zile mechi. Ambazo zile mechi tungeshinda, Simba ingekuwa bingwa. Basi ingeshinda moja tu katikati ya zile zote. Lakini zote Simba anatoa sare. Basi
Na comeback ya goli 2 na Yanga.
Ndio ile ikaleta shida. Alafu mbaya zaidi ni kwamba tumekutana na Yanga. Mpaka na kipindi cha kwanza ushapata chuma mbili. Baada ya kuzuia chuma mbili unakuja na ruhusu zote. Hiyo nayo ikawa ndo basi. Siku ile nilivyoona tu nikajua ubingwa basi. Sema kuna ile uwezo kukatia watu tamaa. Mimi watu wananisikiliza. Siwezi kusema hata siku moja Yanga bingwa. Umeelewa? Lazima mpaka dakika za mwisho. Kama ni mgonjwa huwezi kusema atakufa mpaka atakapothibitishwa na daktari amefariki. Ndio inatakiwa iwe hivyo. Sasa kuna watu wengine walikata moto mapema wakaanza kusema sisi ubingwa basi. Lakini mimi ubingwa mpaka mechi ya mwisho. Nilikuwa na imani kwamba Simba atakuwa bingwa. Yeah.
Lakini si namna ulivyotazama kwa tangu ligi ianze, Simba kukosa ubingwa ni kwa sababu mlikuwa mna wachezaji wa ambao sio wazuri au labda kuna namna moja ama nyingine imeweza kuwafilisha nyinyi?
Hesabu tu, sisi tulifeli kwenye hesabu. Hata na Yanga najua Simba ni bora sana safari hii. Hesabu tu. Kuna hesabu tulikosea ya wao wenyewe Yanga, hesabu ya TRA, hesabu ya Pamba, hesabu ya Dodoma Jiji. Zile hesabu zilitu mpaka na Mtibwa zilituharibia sana. Basi katika zile mechi moja tungeshinda hii. Basi yani kwa haina nani sana. Ndio ikawa sasa kwamba hesabu zikawa zimeshindikana, na zilivyofikia zile hesabu zimeshindikana, Yanga hakutaka tena kuruhusu kufungwa au kutoa sare. Ikawa sasa kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa siku ndio Yanga akaja akaibuka na ubingwa. Kwa hiyo sisi mwaka huu tulipigana kuliko hata mwaka jana. Katika kipindi ambacho tumepigana ni mwaka huu. Mwaka jana pamoja na kusema kwamba Yanga tuzidi pointi moja, lakini katika kule kuhangaika mwaka huu tulihangaika sana. Tulitumia nguvu kubwa sana. Sana. Lakini sipo kwa bahati. Na uelewe kitu kama sio bahati hata utumie nguvu vipi. Unaelewa? Na Mungu kama amepanga utakuwa mtu fulani utakuwa hivyo hivyo. Kama Mungu akupanga hata uhangaike vipi hutaweza. Kilichotokea kwamba Yanga kwa amepangiwa bingwa mara tano. Kama Yanga akupangiwa kuwa bingwa mara tano, hata zile goli mbili asingerudisha za Simba, angepoteza ile pambano. Lakini isivyo bahati akawa alishapoteza.
Sawa, mchungaji bwana, Young Africans ndio timu pekee ambayo imezungumzwa sana kwa maneno mabaya, kwa maana ya kusema kwamba ni timu mbovu, haiwezi kufanya vizuri msimu huu. Lakini ndio timu hii ambayo imechukua ubingwa. Na nataka nisikie kauli yako kutoka kwako kwamba Yanga hii imeonekana kuwa mbovu lakini imechukua ubingwa. Je, Yanga msimu ujao ambao tayari wameshaona kwamba ina upungufu wa namna fulani, itakuwa vipi kwa Yanga itakayokuja?
Yanga hata mwaka jana na mwaka huu, Yanga zote mbovu sana. Yanga wana timu ila wana cabinet nzuri Yeah.
ya uongozi.
Simeelewa? Yanga mwaka jana na Yanga mwaka huu haina ubora wowote. Ni timu ya kawaida sana. Sasa kuna watu maulizo wanajiuliza, nyinyi mnasema Yanga mbovu, mbona anachukua ubingwa? Hapana. Timu inawezekana ikawa haina wachezaji wazuri, lakini mipango ikasababisha uonekane timu inafanya vizuri. Hata wana Yanga wenyewe wanajua kabisa Yanga yetu sio hii. Wana Yanga wenyewe wanajua hapa hii sio Yanga yetu. Simeelewa? Lakini sasa kutokana na ubora wa uongozi thabiti ndio sababisha Yanga kafikia hapa. Na ukilisema hili watu wengine wa Simba wanakasirika. Ndio kweli, lazima ukubali kwamba wenzetu wana cabinet ambayo iko vizuri. Cabinet yao ile ina uelewano mkubwa, wana umoja. Ukiangalia mechi ya KMC unavyokuwa wameongozana wale mabwana pale, unaona kwamba wana jambo lao wanalitafuta, wako serious. Sisi tunaonekana hatuko serious. Utamwona yuko hasa pale Simba asilimia kubwa utawaona. Utamwona mwenyekiti, utamwona na mwenyekiti wa bodi na msemaji tu. Lakini Yanga angalia mlolongo ule wa viongozi. Unajua kweli naam, hapa watu wanatafuta ubingwa. Yeah.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kumaanisha kwamba Yanga sio kwamba walikuwa bora kiuwanjani, ila tu ule umoja wao wa viongozi ndio umefanya waweze kupata ubingwa.
Ule umoja wao ule ndio ulikuwa na power sana.
Sasa
Ule umoja, unajua umoja ukiwepo na mipango inakuwa mizuri. Lakini inawezekana nyie mkawa na timu bora lakini hamna umoja, mipango watu watakwambia kunakuwa na umoja. Mtu asikudanganye. Simba bila kukubali kupigwa sindano ya Christopher hatutapona. Tuking'ang'ania sana kwenye mavidonge yatatuchukua muda sana kupona. Kwa lazima tupate Christopher ya haraka.
ni chungu.
Ni chungu na inauma mno, inapigwa kwa step. Simba anapona. Usifikiri Simba wakuhangaika, walihangaika lakini walizidiwa na cabinet. Nikisema hivi unaniuliza. Na siku hizi hakuna tena watu wa mpira. Dunia ishabadilika. Miaka ya 90 walikuwa wanasema tunatafuta watu wa mpira. Dunia leo haitaki watu wa mpira, dunia leo inataka pesa.
Ni pesa.
Sasa hata mchezaji anakuambia bwana, tunacheza hii mechi, bonus yetu shilingi ngapi? Mchezaji unamsajili anakuambia mshahara utanipa hela hii. Utasajili kwa hela hii, kama uwezi naenda kule. Ndio dunia ilikofikia. Sio kwamba sasa hivi na watu wa mpira hawana nafasi tena. Sasa hivi sisi tunabidi tuhame katika watu wa mpira tuingie katika watu wa pesa. Sio unaelewa? Sisi tulikuwa tunatosha kwa kipindi cha watu wa mpira. Sasa hivi hatutoshi kwa sababu sio kipindi cha watu wa mpira.
Sasa hivi.
Sasa hivi ni kipindi cha watu wenye pesa. Kipindi kile ukiwa na milioni 500, bilioni 1, unacheza ligi unamaliza. Sasa hivi watu wanaingia agreement au wanaingia mikataba au sio mikataba, bajeti zao zinaenda mpaka bilioni 30 mpaka 29. Simeelewa? Lakini kipindi kile ukiwa na bilioni 2, 3, una maintain ligi na unachukua ubingwa. Kwa hiyo sasa maongezeko yamekuwa makubwa, hakuna watu wa kuweza kuongezea na maongezo. Bado unaendelea hiyo eneo. Unaelewa? Sasa lazima ingie watu wenye power kubwa. Na hiyo Yanga usifikiri kwamba ni mtu mmoja, wanajigawanya. Wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, fanya hivi, Yanga inaenda. Umesoma mpaka hapo? Kwa sasa sisi inabidi tupate watu wa aina kama watu 8 hivi au 7 wenye level za juu ambao wewe unaweza kumwambia toa B1, toa B1, toa B1, toa B1. Tumlete huyu, tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio wenzetu wanavyofanya. Lakini tukichukulia kwamba tuli katika mazoea, ndio hilo ndio sikia back to back miaka 10. Kwa sababu mitano tayari, sasa mitano anashindwa vipi? Kutufunga wametufunga mara 6. Kwa bado mara hizi mara 4 mara 10. Umeelewa mpaka hapo?
Sasa mshaivunja hiyo.
Hiyo bado uivunje kwenye ligi ndio inapendeza. Yaani kwenye ligi umnyime Yanga point. Umeona bwana, ndio inaleta picha nzuri. Kwa hiyo haya maneno unaona kama magumu, lakini ndio uponyaji. Wewe sehemu za uchi una kidonda, hutaki kusema kwamba kuna kidonda. Unaoza. Ukioza baadaye unakufa. Sasa sisi hatutaki kuambiana ukweli, tuna tabia ile usema timu yetu. Wewe huwezi kuipenda Simba kuliko mimi. Umeona bwana? Lakini hawataki kusema ukweli kiunafiki, nikisema hivi watu watanioneje? Umeona bwana? Lakini ukweli lazima ufanyeje? Useme ili kuweza kuiponyesha Simba. Wale wazee leo wangeamka leo, wataamka, watalia afu wanarudi tena wanakufa. Umeona anafufuka anaona hali ilivyo anarudi, anasema nirudi nilikotoka. Kwa sababu atakuta Simba haijawahi kufungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Haijawahi kuikuta Simba back to back Yanga anatamba anavyotaka yeye. Hawajawahi kuona wale wazee. Sasa leo kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kila siku tutakuwa tu tumejitahidi. Hakuna kujitahidi, jitahidi ni kuchukua ubingwa. Kila siku ilibakia. Msimu mwingine. Sasa msimu utaenda mpaka lini? Tunajenga timu, tutajenga timu mpaka lini? Umeona? Kwa hiyo kuna jambo la kufanya, na hili jambo la kufanya halihitaji maelezo mengi. Linahitaji vitendo. Bila vitendo tutakuwa hujafanya chochote.
Sasa mchungaji, kwa namna wanasema utu uzima ni dawa bwana. Alafu pia wanakuambia kwa mfano wewe cheo ulichonacho cha uchungaji, watu wanaamini kabisa kwamba wewe unaongea fact. Sasa ningependa kusikia kutoka kwako. Kwa jinsi Simba ilivyo, kama itaendelea hivi na msimu ujao, unaona ubingwa ukija ndani ya Simba?
Ndio hayo kuna naeleza sasa haya. Hoja nisikiza vizuri. Haya kwa naeleza ndio haya kwamba tupate cabinet ambaye inaweza kapishana na hawa watu. Umeelewa? Bila kupata cabinet unaweza kupishana na watu. Inajirudia yale yale. Bahati nzuri tutaenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi watu wasiingie mkenge. Tukaingiza watu ambao hawana uwezo. Itatugharimu sana. Itatugharimu sana.
Watu ambao hawana uwezo.
Na uwezo wenyewe ni wa kipesa.
Uwezo?
Umeelewa? Lakini usiingize watu eti kwa sababu wanaujua mpira. Ukiingiza watu wanajua mpira, yatarudisha tulikotoka. Tupate watu wenye pesa waongoze mpira wetu. Pamoja kuwa na wadhamini, lakini tupate na watu wenye pesa wa kuongoza mpira wetu. Ndio hicho ndio swali, hamna kitu kingine.
Lakini kwa wanalalamika kwamba Yanga wamebeba ubingwa ambao sio wa kwao, ilistahili Simba achukue ubingwa, wewe unakubaliana nao?
Wewe nikueleze. Kuna sehemu kule wanarefari wametunyonga sana. Umeona? Sasa unajiuliza kwa nini watunyonge? Jamaa si hatutoshi.
Yeah.
Hatutoshi.
Na maana gani?
Tungekuwa tunatosha, atakunyongeje? Ndio swali kawaida ile ya cabinet. Umeona bwana? Cabinet kwa imeenea, huyo hawezi kukunyonga, atakunyonga vipi? Ni kweli yule anakunyonga, lakini sasa mpira huu ni mashindano na ni ushindani. Kama mpira ni ushindani, una watu wa kuweza kushindana. Hayo ni mashindano. Mwenzako akikushinda ndio yule mtu anasema ameonewa. Kweli umeona umeonewa, lakini sasa wewe una uwezo wa kushindana na huyo mtu ambaye anakuonea, huna uwezo huo. Utabaki kulalamika tu.
Unaona kweli ni kuna haja ya Simba kwenda kutafuta haki yenu labda kasi kama ambavyo wengine wanavyozungumza?
Hii sehemu hii si unanielewa. Ile cabinet nilikuwa nakwambia naitaka. Huwezi kukuta malalamiko yako kwa sababu hao watu wataenda na wewe unavyotaka, kwa sababu wewe si unajiweza. Hasa kama hujiwezi wataenda tofauti na wewe. Nadhani umenielewa mpaka hapo. Umeelewa? Unaweza kumsingizia referee, wala referee akawa hahusiki. Umeona bana? Ni aina gani wewe umejituni kuweza kukabiliana na mashindano? Umeelewa mpaka hapo? Ukijituni kuweza kushinda mashindano, unashinda tu. Malalamiko yanakuwa hayapo. Lakini mwisho wa siku unaonekana unaonewa. Na kweli utaendelea kuonewa sana kwa sababu huna uwezo wa kushindana. Unajua mtu kilalamika sana unaonekana kwamba huwezi kushindana. Wewe sasa unafanya hivi na fanya hivi ili alalamike yeye. Kwa nini ulalamike wewe? Unaonewa kweli, lakini sasa mpira unataka ushindani. Umeelewa? Na mbaya zaidi ni kwamba ushindani wenyewe ni ushindani ambao kuiletea mafanikio timu yako. Sasa Yanga ndio wanachokifanya. Kwa hiyo sisi kweli unaona kabisa ile labda ilistahili penalty. Lakini ndio hivyo sasa.
Sasa mnao nafasi ya kuchukua kombe lingine pengine ndani ya msimu huu. Unaonaje sasa kuelekea katika mashindano haya ya CRDB? Kumbe mnaweza mkalichukua hili au bado unahitaji nguvu iongezeke katika upande wa uongozi?
Nguvu nayo iwepo. Kuna mechi tulipocheza na Azam watu wanalalamika tulinyongwa. Umeelewa? Hasa kama tulinyongwa ile mechi na Azam, kama ile nguvu haipo hata hiyo unaweza kanyongwa tena.
Umeomba refa atoke nje.
Hata kitoka nje. Swala narudi kwenye cabinet tu. Ndio swala la msingi. Kwa hiyo tupate cabinet ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa, kuongoza. Wakati kipindi cha Friend of Simba miaka ile ilikuwa inaonekana kwamba Simba ni ya moto zaidi kwa sababu kulingana na maisha ya miaka ile. Wakiungana wanafanya lao. Ndio leo inabidi wapatikana watu wa design ile. Umeona bwana? Watu wa design ile waungane ili kuikomboa Simba. Sasa hivi ni kuikomboa Simba tena. Lakini tukiendelea haya mambo ya kukumbatiana, tutakaa sana bwana. Tutakaa sana.
Sawa, mchungaji, mimi kufikia hapo bwana nikushukuru sana.
Asante sana na Mungu aibariki Simba.